إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن من اتقى الله وقاه وأرشده إلى خير أمور دينه ودنياه. أيها المؤمنون عباد الله، صفة من أعظم صفات الصالحين وخلق من أنبل أخلاق المتقين، تخلق بها نبينا محمد صلى الله عليه وسلم قبل أن يوحى إليه، وزادها بعد أن بعث بالرسالة تعظيما وتشريفا، فهي من أزكى الصفات، وتركها موجب للحسرة والندامة وعاجل العقوبة في الدنيا، مع ما توعد به تاركها من الوعيد الشديد في الآخرة. أيها المسلمون، katika mambo ambayo kwamba hatuna shaka nayo ni kuwa dini yetu ya Kiislamu akhlaqun wa muamala wa aqida, ni aqida na ni akhlaq na ni muamala. Lidhalika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kana akrama an-nasi khuluqan, alikuwa yeye ndiye msafi wa tabia kuliko watu wote, na alikuja kukamilisha makarimul akhlaq kama alivyosema yeye salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na ni katika makarimul akhlaq sifa hii ambayo kwamba tutaizungumzia leo, ahibati fillah, na kuelezea mafhumu sahih ya sifa kama hii, nayo ni sifa ya silatu rahim. La shakka anna al-insana banu jinsi, mwanadamu si mtu wa kuwa anaweza kuishi peke yake. Madaniyun bitab'i, tabia yake ni tabia ya yeye kuwa na uns na kukaa pamoja na watu na kujumuika na wanadamu wenzake. Na la shaka kuwa ule upweke na mtu kukatana na watu na kuchukua njia na itijahi yake peke yake pasina kutaka kuamiliana na wenzake, la shaka hii ni hasara na huwezi ukaishi katika maisha kama haya. Kwa hivyo tariqa sahiha ni tariqa ya wewe kuunga kizazi chako na kukaa kujumuika na wale watu wako, ahli zako na famili zako, uishi na wao kwa wema. Na la shaka kuwa annasu darajat, watu wako katika daraja. Kuna wale ambao kwamba daraja yao iko juu kuliko wengine, na hawa ni watu ambao kwamba ni lazima wewe uwe na ihtimam na wao zaidi, nao wakiwa ni babako na mamako, ambao kwamba wao ndio asli ya wewe kupatikana katika haya maisha. Lidhalika min abarri albirri, ni katika birri kubwa sana ambayo kwamba mwanadamu atafanya ni kuanza na mamake na kuanza na babake. Hawa ndio watu wawili, kinyume na baadhi ya watu ambao kwamba wao ni wazuri wakikaa na wenzao na marafiki zao na aqarib zao wengine, wanafanyia mulatafa fil kalam, wanazungumza na wao kwa hali ya unyenyekevu na hali ya upole na kila aina ya mapambo, lakini anapokuwa na muamala na wazazi wake huwa anakuwa shadidun ghalidh. La shaka hii ni khata na si usawa. Usawa kama ni bir, uanze na wale ambao kwamba ni wazazi wako. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Alikuja kabla hajapewa risala, alikuwa ni mtu mwenye kuunga zao lake, na pamoja baada ya kupewa risala aliendelea kudumisha sifa hii kama hii. Asema Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jiharan ghayra sirrin yaqul, nilimsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam waziwazi wala si kwa siri. Yani haya maneno alikuwa Mtume akiyatangaza na watu wote wakisikia, akisema inna ala bani fulan laysu biawliyai, hakika watu fulani banu fulan wameondolewa jina lao hawa kwa maslaha. Laysu biawliyai, hawa si vipenzi vangu, bimaana hawakufuata dini yangu. Maana ya vipenzi vangu bimaana wao si Waislamu, bado wamebakia katika kufuru. Asema Mtume Muhammad laysu biawliyai innama waliya Allah wa salihul mu'minin, hakika vipenzi vyangu ni Allah subhanahu wa ta'ala na wale waja wema. Walakin lahum rahimun saabulluha bibilaliha, lakini mimi na wao niko na wao na kizazi, pamoja kuwa sina wilaya kwa wao, lakini niko na sila wao na mimi tumeshikana kwenye damu. Saabulluha bibilaliha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema nitahakikisha na nitafanya bidii nikiweke kizazi kiko maji maji, wala kisikauke kikaja kikavunjika. Pamoja na kuwa wao wamekhtalifiana na mimi kwenye dini, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam asema abulluha bibilaliha. Ma baluka biqaribika alladhi yusharikuka fi ad-dini wan nasab, je, vipi karibi yako ambao kwamba wewe na yeye mumeshikana kwa damu na hali kadhalika mumeshikana kwa undugu, ni hali gani ambayo kwamba unafaa wewe umfanyie na umkaribie na yeye? Na imekuja kwenye silsila sahiha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema bullu arhamakum, viwekeni maji vizazi vyenu, yani vichungeni na muvifanyie taahud, wala usivikate, wala bisalam, hata kama ni kwa adna wasila, hata kama ni kwa njia ya chini kabisa, nayo ni njia ya salamu. Leo la shaka kuwa kuna infitah maarifi, tumefungukiwa sisi na ulimwengu wa kimaarifa na elimu. Kuna wasail za muwasalat nyingi sana, za itisalat nyingi sana, tunaweza tukapata faida. Hakuna udhuru wa mtu kusema mwenzangu yuko mbali siwezi mfikia. Kuna wasail za wewe kumsalimia. Mtume Muhammad asema walau bisalam, hata kama ni kwa salam. Na hii lau ni ya taklil, yani bimaana hii ni ndiyo njia ya mwisho ambayo kwamba baada ya njia hii ukiacha, basi wewe utakuwa hujakipatia haki yako kizazi chako, nayo ni kumsalimia mwenzako na kumjulia hali mwenzako. Kuna ahadith nyingi sana ambazo kwamba zimepokewa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuelezea fadhila ya jambo kama hili. Tutatosheka leo kuchukua hadithi mfano mmoja au miwili, hadithi moja au mbili, kuelezea umuhimu wa jambo kama hili na vipi Muislamu anafaa kulipatia kipaumbele kama vile dini ya Kiislamu imepatia kipaumbele. Awalan, silatu rahimi sababun lidukhuli aljanna, kule kuunga kizazi chako ni sababu ya kuingia peponi, ni sababu ya kuingia peponi. Wala shaka huku ndiko kufaulu, ambapo kwamba kila mwanadamu huwa yas'a ila alfawzi walfalah, anakwenda kwenda kutafuta kufaulu. Hakuna mtu ambaye kwamba anatafuta hasara. Kwa hivyo njia nyepesi ambayo kwamba haina kulfa ya wewe kuingia peponi ni njia ya wewe kukaa na ahli zako na karaba zako vizuri, kuwaunga na kuwajulia hali zao. ففي الصحيحين أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن عمل يدخله الجنة ويباعده من النار. Kuja kwenye sahihain, Sahih al-Bukhari wa Muslim, kuwa kuna bwana alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amjulishe amal ambayo kwamba itamtia peponi na itamuepusha na moto. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqal ta'budu Allah la tushriku bihi shay'a. Awalan at-tauhid, sababu ya kwanza ambayo kwamba ni sababu ya uongofu na watu kuokoka na adhabu ya moto ni tauhidullah subhanahu wa ta'ala, wa ikhlasul ibadati lah, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na kuacha aina zozote za shirki ambazo kwamba ni upungufu ametakasika nao Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tuqimu salat, kisha kadhalika baada ya tauhid ni usimamishe swala. Wa tu'ti zakat, na utekeleze haki ya mali ambayo kwamba ni zaka. Wa tasilu rahim, na kisha uunge kizazi chako.
Kwa hivyo hii ni amal ambayo kwamba huwezi ukaifananisha na amal zingine ambazo kwamba zina kulfa imma ya nafsi au zina kulfa na gharama imma ya mali. Hii ni amal ndogo sana, kuweka uhusiano mzuri baina wewe na mwenzako. Asema al-Allama al-Qurtubi rahimahullah fi al-Jami' kwenye tafsiri yake asema ittafaqatil milla, zimeafikiana dini zote, dini zote na mila zote na sharia zote, anna silata arrahimi wajiba, kuwa kuunga kizazi ni wajib, ni kitu ambacho kwamba ni lazima wewe ukitekeleze, hata kama kuna upungufu kwa mwenzako. Sheria imekukalifisha wewe na ikamkalifisha yeye. Wewe utaulizwa wajibu wako na yeye ataulizwa yake. Kwa hivyo wewe angalia janibi yako, madamu hadha wajib, kwa hivyo tahattama alaika ityanu, imekuwa ni lazima kwako wewe ulilete jambo kama hili na ulifanye. Wa qati'atuha haram, na kuwa kukata kizazi ni jambo ambalo kwamba ni la haram. Hadithi ya pili ambayo kwamba tutachukua leo biidhnillah ni kuwa silatu rahim, kuunga kizazi, ni sababu ambayo kwamba inampatia binadamu manufaa mawili, ambayo kwamba haya manufaa mawili ndiyo ghayatu talabil insan, ndiyo mambo ambayo kwamba binadamu huwa anaenda mbio sana kuyatafuta mambo haya mawili. Mambo yenyewe ni kuishi maisha mazuri na kuwa na riziki nzuri kundufu. Kila mwanadamu akienda mbio, akirauka, akifanya bidii kwenye makazi yake, akiwa na ijtihad kwenye muamalat zake, huwa anatafuta awe na maisha mazuri na hal kadhalika awe na riziki ambayo kwamba inakundufu. Na jambo ambalo kwamba litamsaidia mwanadamu kufikia kwenye malengo haya mawili ambayo kwamba kila mtu anayataka ni hili jambo dogo ambalo kwamba ni silatur rahim, ni kuunga kizazi chako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man ahabba an yubsata lahu fi rizqi, mtu ambaye kwamba atapenda au atataka akujuliwe katika riziki yake, awe atakuwa ana riziki ya halal, riziki ambayo kwamba iko wasi wala haijakunjika. Wayunsa lahu fi athari, na acheleweshwe katika athari yake na mauti yake, yani ile ajali yake ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemwekea icheleweshwe, na hii ala qawli baadhi almufassirin, basi falyasil rahima, basi ni mtu kama huyo aunge kizazi chake. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii pia ameirawi al-Imam al-Bukhari wa Muslim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Thumma amma ba'd, فيا عباد الله، يغلط بعض الناس فيرون أن صلة الرحم معناه الإحسان إلى من أحسن إليك، وهذا بلا شك مجازات ومكافات. أما حقيقة صلة الرحم فهي الإحسان إلى من أساء إليك. Katika khutba hii ya pili tunataka tuelezee mal maqsudu bi silati rahim, ni nini makusudio ya silati rahim kwa mtazamo wa kisharia, sio vile sisi ambapo kwamba tumezoea. Katika sharia silatu rahim ni umuunge yule mtu ambaye kwamba hakutaki, yule wako ambaye kwamba amekukata wewe umtafute, yule ambaye kwamba hakujulii wewe umjulie, yule ambaye kwamba amejitenga na wewe wewe umkaribie. Hapa ndo utakuwa wewe umeunga, kwa sababu hapa kuna vitu vimeachana na wewe umekuja ukavishikanisha ndo ukaunga. Lakini kama vile sisi ambapo kwamba tunafahamu leo, siasa yetu leo sisi ni siasa ya malipizano. Wewe ukinifanyia na mimi nitakufanyia. Huyu hatembelei watu na mimi sitamtembelea yeye. Fulani mimi nilipokuwa mgonjwa alinipigia simu na mimi nitampigia simu yeye, halikadhalika akiwa na dharura kama ile. Haya kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni malipizano, wala si kuunga kizazi. Lakini kuunga kizazi kiuhakika ni yule ambaye kwamba yeye hakutaki wewe umjali na wewe umuonyeshe kuwa wewe wamtaka. An Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala, amepokea Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma asema, amepokea Mtume Muhammad kuwa Mtume Muhammad asema, laysa alwasilu bilmukafi, hawi Mwenye kuunga kizazi ni yule mtu ambaye kwamba anaregesha ihsan kwa yule ambaye kwamba alimfanyia ihsan, yule ambaye kwamba anafuata siasa ya kulipizana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, hadha laysa bilwasil, huyu si muungaji kizazi, walakinna alwasila, lakini hakika mwenye kuunga kizazi, man idha quti'at rahimuhu wasalaha, ni yule ambaye kwamba lau kizazi chake kitakatwa, basi yeye atakwenda juu chini na atafute njia za kuunganisha kizazi na kuleta uhusiano mwema na maelewano mazuri baina yake yeye na baina karaba zake. Na imekuja hadithi nyingine fi sahihi Muslim, kuna bwana mmoja alimwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mashtaka, akamlalamikia, akamwambia, inna li qaraba, mimi niko na jamaa zangu, asiluhum wa yaqta'unani, mimi huwa nawaunga lakini wao wananikata, uhsinu ilaihim wa yusiuna ilai, mimi nawafanyia wao vyema lakini wao wananifanyia mimi vibaya, ahlumu bihim wa yajhaluna alai, mimi nawatambua wao hawanitambui, wakiniona mimi wananifanya kama ni mtu ambaye kwamba hawanijui. Kama kuwa huyu bwana alikuwa amechoshwa na muamala wa watu wake, akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutafuta hal na kutafuta nasiha, afanye nini kwenye mawqif kama hii. Sikiliza nasiha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo kwamba ni nasiha ya kikweli. Mtume Muhammad akamwambia, la in kana kama taqul, kama hali yako wewe na hao watu wako ni kama hivyo unavyoelezea, fakaannama tusiffuhumul mal, basi ni kama kuwa wewe unawalisha wao majivu ya moto. Yani wao la shaka kula majivu ya moto watakuwa wanapata adha na watakuwa wanapata haraj, basi na hao watu wako watapata madhambi vile vile kama vile wao wanapata adha wanapotumia majivu ya moto na kuyala. Wala yazalu ma'aka min Allahi dhahirun alayhim. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, na hutakoma wewe kwa Allah subhanahu wa ta'ala uko juu lao, ma dumta ala dhalik, lau wewe utadumu kwenye hali kama hii. La shaka ni hali mzito, kwa sababu tabia ya mwanadamu ni tabia ya penda intiqam, lakini wale wakamilifu alkummalu min ibadillah hudhibiti nafsi zao, wakawa si watu wenye kutumia satwa yao au nguvu zao, bali wao huwa ni watu wenye musamaha na wenye ihsan na khuluq na muamala karima na muamala saliha. Hii ndio haqiqatu silatu rahim, hivi ndivyo kuunga kizazi. Lidhalika ahibati fillah, khatari ya kukata kizazi ni kubwa sana. Zainul Abidin Ali ibn al-Husayn ibn Ali radiyallahu anhum jami'an alimuhusia mtoto wake akamwambia, ya bunay, ewe mtoto wangu, la tusahib qati'a rahim, usifanye suhba wala usifanye muamala wala usijikurubishe na mtu ambaye kwamba amekikata kizazi. Hawa ni watu ambao kwamba waliufahamu ukorofi wa dhambi kama hili. Akamuhusia mtoto wake, kama unataka baraka, jitenge na ujiweke kando na mtu ambaye kwamba ni mwenye kukata kizazi chake wala hana muamala mzuri na watu wake. Maana yake ni kuwa kama yeye hana muamala mzuri na aliye karibu yake, atakuwa na muamala mzuri na wewe ambaye kwamba mumeshikana kwa urafiki tu, atakukhini, na suhba itakuwa ni suhba ya khiana na urongo, wala si suhba ya ukweli. Fa inni ra'aytuhu mal'unan fi kitabillahi fi thalathati mawadhi', amwambia mimi nimemuona huyu qati'ur rahim amelaaniwa kwenye Qur'an mara tatu. Ikiwa mtu amelaaniwa ndani ya kitabu kitakatifu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya tatu, mtu kama huyu ana baraka gani? Wala kuna jambo gani ambalo kwamba wewe unalitaka kujiweka karibu na yeye? Asema Allah, alladhina yanqudhuna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ard ulaika humul khasirun. Hii ni aya ya kwanza. Asema Allah, hao ambao kwamba wamevunja ahdi ya Allah subhanahu wa ta'ala walioichukua, kisha wakakata vizazi ambavyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha viungwe, ulaika humul khasirun, hao ndio wenye khasara. Na aya ya pili yasema fi surati Ar-Ra'd, walladhina yanqudhuna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ard ulaika lahumul la'natu wa lahum su'ud dar. Sema Allah subhanahu wa ta'ala, hao basi lahumul la'na, hao ni watu ambao kwamba wamelaaniwa, ni watu wa Allah subhanahu wa ta'ala amewalaani. Kwa hivyo jitenge kando. Na aya ya tatu, fahal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum. Allah subhanahu wa ta'ala asema la'anahumullah, hao watu wenye kukata vizazi vyao na wenye kufisidi.
La'anahumullah fa asammahum, Allah akawapatia viziwizi kwenye mashikio zao, ikawa haki na huda haiwezi fika ikaingia wala wakanufaika nayo. Wa a'ma absarahum, na akawapatia utongo, wakawa hawawezi kuona njia ya haki wala hawawezi kuifuata. Hivi ndivyo salafu na salih ridwanullahi alaihim walivyoelewa ukorofi wa jambo kama hili na kuhusia watu wao wajitenge. Lidhalika ahibati fillah, inapasa kila mmoja wetu akichunge kizazi chake kama vile anavyochunga siha yake, achunge watu wake. Kitu ambacho kwamba unamjua karibu yako hafai, ni makosa kufanya kusudi kumuonyesha, ni makosa kufanya kusudi kumuonyesha. Ni lazima umfanyie kitu mtu ambayo kwamba anapenda kufanyiwa, mfanyie. Wale na ahyana silatu rahim qad yakunu bilmal, inaweza ikawa silatu rahim kwa mali. Kama kuna mtu wa karibu yako ako na haja, ni aula wewe uanze na yeye kabla hujaangalia watu wa kando na wa nje. Silatu rahim qad yakunu bilkalami aljamil, inaweza ikawa ni kuzungumza na watu kwa maneno mazuri na lugha nzuri, hata kama ni salamu pia, kama tulivyoeleza Mtume Muhammad aliposema walau bisalam, hata kama ni salamu. Kwa hivyo njia ya bir ila alaqarib ni nyingi sana, kama mmoja katika salafu na salih aliposema silatu rahimi rahimun mausula, ni kizazi chako ukiunge, wa hasanatun mabdhula, na mema yako uwapatie watu, wa sayiatun mahmula, na yale mabaya ya watu yaweze kuyabeba pia, yale mazito ya watu wako uwe na subra ya kuweza kuyahimili, wa a'dharun maqbula, na zile udhri zao ambazo kwamba watakupatia na watazitoa uwe ni mwepesi wa kuzikubali. Siwe ni mtu ghalidh useme mimi nikikosewa huwa khalas siwezi tena kusamehe. La shaka hivi si sawa. Dini yetu ya Kiislamu dini ya tasamu, ni dini ambayo kwamba imeamrisha watu waishi pamoja na kuishi kwa mapenzi, na njia ambayo kwamba itasaidia na itachangia kuleta mahaba kwenye mujtama ni watu wachunge vizazi vyao na waviangalie vizuri, na watu washikane na wapendane, waungane kizazi chao. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين وجيوشك المجاهدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.